Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA Online Television na hizi ni dondoo za habari.
Mtoto genius wa hesabu Charles Mathias atua shule ya awali na msingi Fountain Dodoma. Fountain Gate Foundation yaja na kampeni kabambe ya uchangiaji. Na katika michezo na burudani, timu ya Fountain Gate FC yatoa darasa kwa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hujambo na karibu katika dakika 30 za habari, chambuzi na maelezo yaliyojiri katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Mimi ni Rajab Shaban Heri, karibu. Taasisi ya kusaidia watu wenye uhitaji ya Fountain Gate Foundation yazindua kampeni yake maalum ya uchangiaji yanawajibika, Changia Tuzalishe.
Akifafanua juu ya kampeni hiyo, meneja wa Fountain Gate Foundation Janet Chijanga ameeleza kuwa lengo la kampeni hiyo ni kupata fedha zitakazoweza kuendesha shughuli mbalimbali za taasisi zikiwemo za manunuzi ya mahitaji ya kiafya na kimwili.
Sisi kama Fountain Gate Foundation tumeanzisha campaign ambayo tumeipa jina la Nawajibika Changia Tuzalishe campaign. Kwa nini Changia Tuzalishe campaign? Utanunua bidhaa, utakuwa umechangia, lakini itatusaidia kuanzisha miradi tofauti tofauti ya taasisi ambayo itaweza kununua mahitaji ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima pamoja na watoto wenye vipaji ambao wanasomeshwa moja kwa moja na taasisi hii kupitia mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Tuna bidhaa tofauti tofauti, tuna t-shirt, tuna kofia, kikombe, kitunza funguo kwa maana ya key holder, pamoja na chupa za maji ambazo zinafaa kwa ajili ya mazoezi. Hizo zote kwa pamoja zitakuwa zimeprintiwa logo ya foundation. Utakuwa unaitangaza foundation, lakini pia utanunua bidhaa ambayo utaitumia wewe, lakini utakuwa moja kwa moja umechangia kiasi kadhaa kidogo sana kwa ajili ya watoto wenye uhitaji. Tumeonelea tufanye hivi ili kurudisha thamani hata kwa yule ambaye anatusupport mara kwa mara, kwa sababu ukivaa t-shirt utakuwa umetupa thamani sisi kama Fountain Gate Foundation, lakini umempa thamani mtoto ambaye umemchangia. Hivyo itabaki kuwa kumbukumbu na ishara tosha ya mchango wako kwa ajili ya makundi ya watoto wenye uhitaji. Karibuni sana kuweka oda ya hizo t-shirt, tutatupigia 0764 46 40 94 na mimi Mama Foundation nitakuhudumia.
Kwingineko, Fountain Dodoma, mtoto genius wa hesabu Charles Mathias atua kwa kishindo na kuanza masomo yake.
Shule ya Fountain Gate Academy Dodoma imempokea mtoto Charles Mathias Mbena na tayari ameanza masomo yake ya elimu ya msingi.
Ni mwanafunzi mwenye miaka 6 na maelekezo tuliyopewa na ofisi ya elimu mkoa wa Morogoro ni kwamba Charles alikuwa akisoma shule ya awali Nyingwa, na sisi tumepewa huyu mtoto kwa maana ya ufadhili na tumeambiwa aandikishwe katika darasa la kwanza. Kwa miaka 6 ni kwamba amefikia umri wa kuwa darasa la kwanza, lakini pia na kwa kuangalia uwezo wake, kadiri muda utakavyozidi kwenda, tutaendelea kuwasiliana na vyombo hivi kuona kama anaweza kwenda darasa la mbele au kubaki hapa alipo. Kwa hiyo kitakachoamua ni uwezo wake, sio darasa la awali tena, sasa hivi yuko darasa la kwanza.
Naitwa Mwalimu Kabula Masanja, nafundisha darasa la kwanza katika shule ya Fountain Dodoma. Tulipokea Charles siku ya Jumamosi jioni na tunashukuru Mungu tumempata kijana huyu. Tunashukuru kwa hilo kwa sababu shule nyingi zilikuwa zinamhitaji, lakini sisi tumempata, tunashukuru kwa hilo. Na tangu amefika leo ni Jumatatu na ndio siku alioanza darasa, ambapo ameanza vizuri na kwa kweli tunashukuru, ana uitikio mzuri, lakini kwa sababu ni siku ya kwanza yani kuna hali fulani hivi kama mtoto kuzoea mazingira, lakini tunaahidi kwamba tutajitahidi aweze kuzoea mazingira.
Ili kufahamu mengi kuhusiana na kijana Charles Mathias, tafadhali tembelea katika akaunti yetu ya YouTube FGA TV. Bado tunayo mengi, tafadhali baki nasi.
Afisa usafirishaji Fountain Dodoma Bwana Charles Model amewahakikishia wazazi juu ya usalama wa usafiri katika shule hiyo.
Akizungumza shuleni hapo, Charles Morel alisema wameajiri madereva wenye fani na wenye uzoefu wa muda mrefu kwenye suala la usafirishaji.
Kwa hiyo Fountain Gate katika swala la usafiri tunaendelea kuboresha sana ili tuendelee kutoa huduma nzuri. Kwa Dodoma hakuna sehemu ambayo hatufiki, nje ya manispaa na ndani ya manispaa. Fountain Gate tunatoa huduma. Mbali na taaluma, pia tunaangalia usalama wa mtoto akiwa barabarani. Madereva wetu tumewatwini vipi kuweza kuwaendesha watoto. Na madereva wetu ni madereva ambao wamesoma chuo cha usafiri cha NIT na wana leseni class C plane. Kwa hiyo dereva akiwa na sifa hizo, amesoma NIT na ana leseni class C, anakuwa amefundishwa vitu vingi sana na kujua usalama wa mtoto hapo barabarani au usalama wa dereva wa chombo cha moto kinapokuwa barabarani. Ukiangalia kwa Dodoma Fountain Gate tumejikita katika maeneo mengi sana. Ukiangalia main road ambazo zipo mbali na maeneo ya mjini, ukianzia labda Morogoro Road tunafika mpaka Yumwa. Tukienda njia ya Iringa Road tunafika mpaka Mkonze chini mpaka Chidachi, ambayo shule nyingi zinashindwa kutoa huduma huko ya usafiri kutokana na miundombinu, lakini Fountain Gate imeweza kwa sababu wameinvest katika usafiri na magari yao yako vizuri, magari yetu yako vizuri, na tunaendelea kuboresha usafiri zaidi.
Aidha, mmoja kati ya madereva ameeleza kuwa uwepo wao katika shule ni uhakika wa usalama kwa wanafunzi, kwani ni wabobezi kwenye fani ya udereva.
Naendesha gari Fountain Gate, nina uzoefu wa muda mrefu na naendesha naangalia wanafunzi kwa usalama, kuwafikisha salama na kuwarudisha salama, na kuangalia na usalama wa gari na usalama wa barabarani. Chombo kiwe kikae kwa mkao mzuri, kwa kuangalia katika kama ina matatizo fulani, natoa taarifa, kinashughulikiwa. Chombo kinaendelea kuwa na usalama zaidi kwa kuwabeba wanafunzi, kwa kuwarudisha nyumbani na kuwapeleka shuleni.
Na katika Je Wajua, wafahamu mbilinge mbilinge walizopitia vigogo wa Fountain Gate Academy katika kumfuata kijana Charles Matias. Tafadhali tazama hii.
Hadithi ye, hadithi ye. Hadithi ye, hadithi ye. Hadithi ya nani hadithi ye? Hadithi ya nani hadithi ye? Tabia za Salome, tabia za Salome, tabia za Salome.
Na katika michezo na burudani, kuelekea kurejea kwa ligi daraja la kwanza, timu ya Fountain Gate FC yawachezesha kindumbwendumbwe timu za ligi kuu Tanzania bara katika michezo ya kujipima nguvu.
Baada ya ligi daraja la kwanza kusimama kwa muda, timu ya Fountain Gate FC ilitumia nafasi hiyo kucheza michezo ya kirafiki na timu za ligi kuu Tanzania bara. Katika michezo hiyo ilitoa vichapo na manyanyaso makali kwa timu hizo. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya JKT Tanzania ambapo Fountain Gate FC walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku mchezo wa pili wakicheza dhidi ya Kagera Sugar na kutoka sare ya goli 1-1. Yote ni katika maandalizi kuelekea ligi daraja la kwanza ambapo Fountain Gate FC imejipanga kugawa dozi nzito kwa timu ambazo imebakiwa na michezo nao.
Shule ya Fountain Gate Sekondari yaendelea na maandalizi kujiandaa na siku ya utamaduni na vipaji shuleni hapo. Usiache kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram FGA_TV. Kwa hayo ni kushukuru, na kwa niaba ya wenzangu tulioshirikiana kukuandalia habari hii, mimi ni Rajab Shabani Heri, alamusiki.